Ahaduhuma, la mwanzo, alfarqu baina arrijali wan nisa, kumtofautisha baina ya mwanamke na mwanamume. Mwanamume atembee uso wazi, mwanamke uso wazi, huku uso utofauti uko wapi sasa? Lakini athani ihtijabu nisa, ni mwanamke kujifanyia hijab, mwanamke ajifanyie hijab. Hata kalamu Sheikh al-Islam, haya ni maneno ya Sheikh al-Islam. Wa amma kalamu ghairihi, ama maneno ya wengine, min fuqahai ashabi al-Imam Ahmad, katika mafaqihi, katika wanawazuoni wa ashabu al-Imam Ahmad, katika ashabu al-Imam Ahmad, faadhkuru al-madhhaba inda al-mutaakhirin. Hapa mimi nitataja madhhabu tu inda al-mutaakhirin, kwa wanawazuoni ambao wamechelewa, wamekuja mwisho. Qala fil Muntaha, amesema al-Imam Ibn Najjar al-Futuhi ala madhhab al-Imam Ahmad, amesema huyu Ibn Najjar ndio sahibu madha, sahibu al-Muntaha, anasema wa yahrumu, na ni haramu, nadharun khasi, kuangalia mwanamume aliyekuwa amehasiwa, mwanamume asiyekuwa na matamanio, huyu ndio khisi. Mwanamume khisi ni haramu kumwangalia mwanamke. Mwanamume ambaye amehasiwa, hana matamanio, amegombezwa, ni haramu kumwangalia nani? Mwanamke. Wa majbubu, ni nani majbub? Maqtu'u dhakar, ni yule ambaye uume wake umekatwa. Mwanamume ambaye hana uume, basi amekatazwa kumwangalia mwanamke. Wa yahrumu, na ni haramu, nadharu khisi, kuangalia mwanamume aliyekuwa amehasiwa. Wa majbubun, na mwanamume ambaye ni majbub. Majbubu ni nani? Ni maqtu'u dhakar. Kile kisa kile, Allahu a'lam katika usahihi wake, Ali bin Abi Talib aliyepelekwa na Mtume sallam, akamfanyia nini? Akapitisha hukumu kwa yule aliyekuwa ni mzinifu, si ndio? Sema alipofika kule kati anatoa maelezo yule, kumbe alikuwa ni nani? Alikuwa ni majbub, alikuwa ni majbub maqtu'u dhakar. Kwa akarejesha Mtume, akarejesha jambo kwa Mtume sallam kwamba yule hakuzini kwa sababu yule ni majbub, yule ni majbub, yule hana nini? Hana uume, yule hana uume. Naam, wa majbubu dhakar. Na haya ni katika illa katika ndoa, sawa? Ni katika illa katika ndoa, mwanamke atakapoolewa na atakapoona mwanamume ni khisi, amehasiwa, hana matamanio, hana matamanio, au akawa ni majbubu, basi ni katika illa takuwa afiki katika vyombo vya kisheria na ina sheria zake katika Uislamu, sio pahala pake hapo. Sawa. Wa fi mawdhi'in akhar min al-iqna', na katika sehemu nyingine katika al-iqna' anasema wala yajuzu an-nadharu, na wala haijuzu kumtazama, ila al-hurra, kumwangalia mwanamke aliyekuwa huru, al-ajnabia, aliyekuwa wakando, qasdan, kwa kukusudia. Sasa mimi namwangalia mwanamke, basi ni haramu. Wa yahrumu nadharu sha'riha, na ni haramu kuangalia nini? Nywele zake. Ni makosa kuangalia nywele za mwanamke. Katika sehemu nyingine imekuja walaukana muttasila, hata ikiwa ni nywele za kuunga, nywele za kudownload, zimeungwa nywele yenyewe si zake, sababu nywele ukiangalia sio zake, si ndio? Lakini kaziunga zimekuja mpaka chini, ambazo zinauzwa dukani. Dukani unaweza kuziangalia, lakini akishazivaa mwanamke haifai kwa nini? Hazifai kuziangalia. Wazi jamani? Kwa yahrumu nadharu khisi, na ni haramu kuangalia yule mwanamume aliyehasiwa, yule ambaye hana matamanio. Na hii zamani kulikuwa watu wanawafanyia nani? Watumwa wao, Hasa hata wanyama ambao wana madhara sana, mfano kama au wamekuwa wengi, tuna paka ambao wanakula kuku au kunguru, maudhi yao makubwa, anasema kwamba wana hasi. Wa majbubun maqtu'u dhakar ila ajnabiyya, yani haram kumwangalia mwanamke ajnabia. Qala fi mawdhin akhar al-iqna' wala yajuzu an-nadharu ila al-hurra, wala haijui mwanamme kumtazama ila al-hurra, mwanamke aliyekuwa huru, al-ajnabiyya, aliyekuwa ni wakando, qasdan, kwa makusudio sasa. Wa yahrumu nadharu sha'riha, na ni haram kuangalia nywele zake. Waqala fi matni ad-dalil, na akasema katika matni ad-dalil, wan-nadharu thamaniyatu ahsan, Na mtazamo uko wa aina nane. Al-awwal, ya mwanzo, mtazamo wa mwanzo ndio aliyotaja hapa shekhe, ni nadharu rajuli albaligh, ni mtazamo wa mwanamume aliyekuwa kashafikia baligh, walau majbuba, hata kama amefanya nini, amekatwa dhakar. Walau majbuba, hata kama itakapokuwa mwanamume mwenyewe amekatwa dhakar. Lilhurrati albaligha, kumwangalia mwanamke aliyekuwa huru, aliyekuwa kashafikia baligh, alajnabiyya, mwanamke wa kando, lighairi haja, bila ya haja yoyote. Fala yajuzu lahu, haijuzu kwake yeye, nadharu shay'in minha, kuangalia kitu chochote katika mwili wake, hata sha'riha almuttasil, mpaka nywele zake zilizo nini, zilizounganishwa, zilizoungwa, hata nywele zile alizoziunga zile, basi haijuzu kumwangalia mwanamke. Sema lakini zile dukani mimi naziona, dukani ziangalie, lakini zikishaungwa haifai kuziangalia. Sawa eh? Na sisemi hivi kwamba tunazungumza hukumu ya kuunganisha nywele kwamba inafaa. Jambo hili ni haram. Laana Allahu alwasila, sawa, ameunganisha Allah, amemlaani Allah muunganishaji nywele na nani, na mwenye kuunganishwa nywele. Haya mambo maarufu. Naam. Wa amma kalamu Shafi'ia, ama maneno ya Mashafi, faqalu, wakasema wao kuhusu kumwangalia mwanamke, inkana an-nadharu li shahawatin, itakapokuwa mtazamo ni kwa ajili ya shahwa, unamwangalia mwanamke lakini kwa matamanio, au khifati alfitnatu bi, au pakuogopewa fitna kwake yeye, kwamba namwangalia lakini kuangalia kwangu naogopea fitna, fa haramu qat'an bila khilaf, jambo hilo ni haramu moja kwa moja bila ya khilaf. Wa in kana an-nadharu bila shahwa, itakapokuwa mtazamo ni bila shahwa, wala khawfa alfitna, wala bila ya kuogopa fitna, fafihi qawlani, hapa pana kauli mbili. Hakahuma, amezisimulia hizo fi sharh al-iqna' lahu, katika sharh ya iqna'. Waqala, alafu akasema as-sahihu, pamoja na ikhtilafu, kauli iliyokuwa sahihi, yaharumu, ni haramu kumwangalia mwanamke hata ikiwa si kwa shahwa, kama fil minhaji, kama maneno yalivyokuja katika minhaj, ka aslihi, kama asili yake, asili yake ndio ile ile. Wa wajhu al-imami biittifaqi al-muslimin, na sura aliyokwenda nayo imam kwa makubaliano ya Waislamu, makubaliano ya wanazuoni, ala man'i nisai, juu ya kuwazuia wanawake min al-khuruj, kutoka safirati alwujuh, aliyakuwa sura nyuso ziko wazi. Naam. Wa bi anna an-nadhara, na kwa sababu mtazamo, jamani, mtazamo madhannatun lilfitna, ndiyo zalio la nini? Ndio zalio la fitna. Kweli wakati unamwangalia lengo lako sio kumwangalia kwa nini? Kwa matamanio, lakini kumwangalia kwako ni maana ni madhannatul fitna. Na ndio pale inasemwa kwamba tukbilu almar'atu bisuwari shaitan wa tudbiru bisuwari shaitan, mwanamke mbeleni kwako ukamtazama anakuelekea katika sura ya shetani, na nyuma kwake akikupa mgongo basi ni kwa sura ya shetani, ni kwa sura ya shetani. Na ndio maana sheria ikamtaka mwanamke waqarna fi buyutikunna, wanawake tulizaneni katika majumba yenu. Tulizaneni wanawake katika majumba yenu. Ikiwa mtatoka, wala tabarrajna tabarruja jahiliya, basi msijipambe kwa mapambo ya yale jahiliya watu wa mwanzo. Sawa, mwanamke atoke aliyekuwa ana jilbabi yake kamil. Naam, naam. Wa bi anna an-nadhara, na kwa sababu mtazamo madhannatun lilfitna, sawa, ndiyo chimbuko la fitna, wa muharrikun lishahwa, na ndiyo sehemu ambayo shahwa zinataharuki hapo. Tumesoma kule, tumesoma tunaanza na nini? An-nadharu thumma madha, ha? An-nadharu kwanza tunaangalia fasalamun, halafu nini? Fakalamun, halafu nini? Famauidun, halafu faliqa. Mtazamo, mtazamo sasa, sawa eh? Naam. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo muweke hofu, eka hofu ya Allah mbele zaidi, weka hofu mbele zaidi kuliko kufungua milango ya nini? Milango ya kifikihi. Na nielewa nikisema hivi eh? Yaani iweke hofu ya Allah mwanzo kwa mlango wa kuiziba ile mianya kuliko kuufungua milango ya Milango ya kifiqhi, milango ya kifiqhi. Naam, tamkuta mwalimu wa chuoni kaacha kazi, wanakuja wanafunzi wali, alafu anamsalimia kile mtoto kaeka mkono wake kwenye nini? Kwenye kishungi. Haya vipi haya yote haya? Kwa nini basi usitangulize lile mwanzo ile lipi? Haramu moja kwa moja. Kwa nini usitangulize hili kuliko ukatanguliza wewe kuugusa mkono bila hail? Kwa mimi ninaweka hail. Sasa wewe ulikuwa uondoshe hii hata hii hail. Na ndio maana nikasema kwamba mtangulize Allah zaidi kuliko kutanguliza nini? Fiqhi. Na nielewa vizuri. Barakallahu fikum. Naam. Waqad qala Allah ta'ala, kwa hakika amesema Allah, qul, sema Muhammad, lilmu'minin, waambia waumini wa kiume, yaghuddu min absarihim. Hii ni amri, wainamishe macho yao. Manake mimi namwangalia lakini sio kwa shahwa. Amri imekuja moja tu, yaghuddu min absarihim. Sawa, kwa usiufungue mlango wa fiqhi. Maana yake ikhtalafa alulama, wametofautiana wanawazuoni. Ina maana mimi nitachukua hii kauli ya kwamba inafaa kumwangalia mwanamke lakini sio kwa nini? Sio kwa shahwa. Kumbuka kwamba bi anna an-nadhara madhannatun lilfitna, kwamba mtazamo bwana ndio zalio la fitna. Ule mtazamo wake huu ni mshale ambao anautupa shetani katika nini? Katika moyo wa mtu. Unapotazama tu pale, shetani anakihamisha kile, anakipamba. Ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum, anakipeleka katika moyo, sema kwamba hakuna aliyeumbika kama huyu. Tayari moyo bado ilikuwa ni nadhara, inaanza kuwa nini? Fikra. Sasa inatoka katika kule mawazo, inakuwa ni nini? Fikra. Ukisali mzee, akili haipo kule, fikra unakwenda unakwenda, nasallallahu salama wal afia. Sawa eh? Naam. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, kwa walaiq bimahasini sharia, kinachoenda sambamba na uzuri wa kisheria jamani. Walaiq bimahasini ash-sharia, kinachokwenda sambamba na mahasini ash-sharia, bimahasini ash-sharia, na kile ambacho ni mahasini ash-sharia. Saddu dharai ni kuziba mianya, saddu albab ni kufunga mlango. Jamani, watu wajitahidi kufunga milango. Wal i'rad an tafasil al-ahwal, unaona, na kupuuza an tafasil, ule upambanuzi wa mambo. Upambanuzi wa mambo weka pembeni, upambanuzi wa hali weka pembeni. Saddul bab, ufunge mlango, ufunge mlango. Na hii utaona wakati mwingine wewe dada unamuona mle ndani unakaa na ndugu yako, baba mmoja mama mmoja, tayib, lakini hivyo unavyoishi ndio sheria ilivyokutaka. Umejipamba kiasi cha kujipamba, halafu akaa na ndugu yako baba mmoja mama mmoja ukumbini, mkaangalia TV. Hivi mmesahau kama shetani yeye hajalala? Shetani yeye ni mwenye kuamsha hisia za watu. Yale mapambo uliyokuwa nayo ya kumpambia mume ndani, umekuja pale unakunywa chai na ndugu yako baba mmoja mama mmoja. Hadith wala haraj, namna gani anavyotoka katika kufanya haja, anapopita katika sehemu ambayo pana baba yake, pana kaka yake, pana wanawe waliokuwa washakuwa wakubwa. Jamani, haya mambo ni haramu. Unapoambiwa kwamba maharimu yako kwamba unaruhusiwa kudhihirisha mapambo, kuna mapambo gani? Sawa? Maanake sio mapambo tena kwamba wewe kifua kiko wazi, miguu yote, mapaja yote yako wazi. Vipi ya ndugu yangu mie huyu, baba mmoja mama mmoja. Sheria haikutaki hivi. Fattaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni katika mlango watu kukaa nao mbali. Sawa, una ndugu yako barobaro mzima, yeye akitaka kuangalia TV lazima aje kwenye mapaja ya dada, aweke kichwa chake pale waangalie TV. Huu sio utaratibu. Hata ahlul ilm wanapozungumzia swala muanaka katika watu waliokuwa ni maharim, wanavidhibiti ambapo kwamba wanafanya wanaviweka, sio kwamba muanaka kwamba kila wakati mtu na kaka yake, mtu na dada yake wanafanyiana muanaka. Sawa, kama mimi dada yangu fulani nikifanya naye muanaka, naona bora nisifanyie muanaka. Ina maana wewe hutofanya muanaka. Nikisema muanaka mnanifahamu kwanza huko hadi sio?
Kumbatia, Kumbatia na dada. Kwa hiyo ndio muanaka. Kwa hiyo unapofanya muanaka na ndugu, mimi ndugu yangu huyu kweli baba mmoja mama mmoja, lakini maumbile yake aliyokuwa nayo siwezi kufanya naye muanaka. Ina maana jambo hili kwako wewe itakuwa ni haram katika mlango wa nini? Saddul bab, saddu dharai, kuziba mianya. Lakini nyie ni wenye kuachana watu, kaka baba mmoja mama mmoja, maforozani saa 7 za usiku, saa 8 za usiku, mara wamekamatana mikono, mara mtu dada yake kamtia mkono kwenye bega, mara ile hili halifai. Lazima muangalie mipaka. Ukisikia maharamia, hii maharamia je, katika jambo la kuachiwa? Kuna mapambo mengine, mapambo ya mume. Mume pekee anaruhusiwa kuona, na maana sio ndugu wala sio kaka wala sio wala sio wala sio. Tunafahamiana vizuri eh? Kwa huu mlango huu watu wengi walifeli katika sampuli kama hii. Wameacha kazi, wanaangalia michezo ya series ambayo michezo wenyewe ujumbe wake unaotolewa pale ni ujumbe wa nini? Ni ujumbe wa kimapenzi. Halafu kaka yako au ndugu yako amelala kwenye mapaja yako, halafu siri zinaonyesha hivyo. Hivi shetani mmemchukulia kiasi gani? Shetani mmemchukulia kiasi gani? Hata nikwambie kitu kimoja. Shetani njama zake ni nyingi. Shetani ana njama zilizokuwa nzito. Unaposikia shetani kamtoa Nabiyullahi Adam katika pepo, halikuwa jambo jepesi jepesi. Shetani yeye mwenyewe aliona kwamba huyu mtu ni mzito. Alienda na maneno gani? Ma nahakuma an tilkuma ash-shajara illa an takuna malakaini au takuna min al-khalidin. Nani hapa asingekula lile tunda? Hamjakatazwa nyinyi kula katika tunda hili illa an takuna malakaini, isipokuwa nyinyi mtakuwa ni malaika wawili. Nani hataki kuwa malaika? Au takuna min al-khalidin, au nyinyi mtakaa katika pepo milele. Nani hataki kukaa katika pepo milele? Ina maana shetani alienda katika sura iliyokuwa nzuri, aliwapambia sawa, aliwapambia jambo lao mpaka kwenye macho yao likawa ni jambo zuri, wakaliendea lile. Kwa hiyo sio jambo jepesi jepesi. Una ndugu yako, una mwanao barobaro mzima, unamweka mapajani, Kila wakati mnaangalia michezo, mnafanya kitu gani? Mara Forodhani mmekamatana mikono, mara umemtia mkono kwenye bega. Haya mambo ukiona moyo wako mwepesi, basi mambo ni haramu, yaacheni. Tunaelewana jamani? Naam. Tayib. Wa fi Nail al-Awtar, na katika Nail al-Awtar nani? Al-Imam Ash-Shawkani. Wa Sharh al-Muntaqa, na katika Sharh al-Muntaqa dhakara ittifaqa, ametaja ittifaq al-muslimin ala man'i an-nisa, juu ya kuwazuia wanawake an yakhrujna, kutoka wanawake safirat, nyuso wazi, safiratul wujuh, nyuso wazi. An yakhrujna, kutoka wanawake safirati alwujuh, hali ya kuwa nyuso ni wazi, la siyama, hasa hasa inda kathrati alfusaq, wakati wa kuthiri watu waovu. Inda kathrati alfusaq, wakati wa kukithiri alfusaq, watu waliokuwa waovu.